2024. Karibu hapa tulipo ni kata ya Mtapenda ambayo ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya Nsimbo, na hapa tulipo tupo kwenye mradi wa kijamii, mradi wa mjasiriamali ambaye alianzisha hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto. Naomba nimkaribishe mtoa taarifa ili aweze kutoa taarifa. Karibu sana.
Taarifa fupi ya ujenzi wa eneo la michezo ya watoto kwa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi wa ujenzi wa eneo la michezo ya watoto MSS Toto Ground uliibuliwa na mfanyabiashara ndugu Malik Saidi Salum wa sanduku la posta 367 Mpanda, ukiwa na lengo la kusogeza huduma na kuweka mazingira bora ya michezo kwa watoto. Ukubwa wa eneo la mradi huu ni ekari 1 na unaweza kuchukua watoto 30 kwa siku. Ujenzi wa mradi huu unahusisha eneo la michezo ya watoto pamoja na huduma ya chakula na umetoa ajira kwa vijana watano, wa kike watatu na wa kiume wawili. Pia mradi unatoa huduma kwa wakazi wa Nsimbo na wananchi wa maeneo jirani na unasaidia watoto kuimarisha mwili, kupanua ufahamu pamoja na kukuza uwezo wa kuwasiliana. Aidha, mradi umeleta hamasa ya uwekezaji wa sekta nyingine na umeongeza thamani ya ardhi katika eneo la mradi. Utekelezaji wa mradi huu hadi kukamilika kwake umetumia kiasi cha shilingi milioni 100, ikiwa ni fedha kutoka biashara binafsi za familia. Gharama za mradi zinahusisha ununuzi wa eneo, ujenzi wa ukuta, vyoo, viwanja vya michezo na jiko. Kiasi cha shilingi milioni 60 na shilingi milioni 20 zimetumika kununua vifaa vya michezo. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 20 kimetumika katika ujenzi wa awamu ya pili unaohusisha bwawa la kuogelea pamoja na choo cha walemavu ambapo ujenzi umeanza. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunaipongeza serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwa kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani. Kwa heshima na taadhima, tunaomba utembelee mradi wa eneo la michezo kwa watoto.
Hapa kuna sehemu ya nyama choma. Hawa wataalamu tumewachukua Arusha kwa sababu unajua Mpanda ni mji unaokua sasa. Hapa kuna michezo ya watoto, tumeandaa bembea zaidi ya aina 20 za watoto kwa ajili ya watoto kuna michezo. Yaani lengo ni kwamba tupate watoto wapate sehemu nzuri salama ya makuzaji. Sasa kuna michezo midogo, kuna baiskeli na tayari watoto wanaenjoy. Kwa hiyo hili eneo lina square mita kama unavyoliona hapa namna hiyo. Kwa hiyo hapa wanacheza, wazazi wanakuwa wapo, ukiangalia upande wako kulia kule, wanawaangalia watoto wako salama. Upande wa kulia hapa tunawekea bembea kama aina 15 20, kwa sababu tuko kwenye phase 1 na inakwenda. Hapo kuna total ground ya football ground. Hapo kuna uwanja wa mpira unauona mbele yako hapo. Huu uwanja unatumika karibu, unaweza kuona hapo watoto wanacheza mpira saa hizi na wanaingia free. Phase 1 ni hii inaishia hapa. Tunaangalia huku nyuma yako kama unavyoiona. Hapa ni phase 2. Huku ni mambo ya chakula na michezo na kila kitu. Hii ni phase 2. Swimming pool moja ambayo tayari tumeshaicast. Hii ina sentimita 80.
Kwa ajili ya watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Hii ina urefu wa mita 1 ambayo ujenzi wake na wenyewe umefika asilimia kama 80. Imebaki sasa hivi kuweka tiles na kama unavyoiona hapa jinsi inavyokwenda.
Sasa ndio
Tunahitaji vitu vya namna hiyo na watoto wanahitaji sehemu tulivu. Tunakwenda tuko kwenye kiwango cha chini, ila Mungu akijalia, malengo ni kwamba tutakwenda mwanga mbali. Hizi ni toilet sita. Hii ni mandhari tu ya kubunibuni, unajua culture unatafuta, yaani wale watoto wakiingia sehemu wasitoke, wasitoke.
watoke hapo.
Tumejaribu kuweka nani, tuna matenki ya maji, alafu tuna toilet hizi ziko tatu huku na huku tatu. Tumejaribu kuangalia pia kubuni design kwa ajili ya walemavu na nini, lakini so far tuko kwenye peak, tunakwenda. Nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda tunaendelea kuboresha.
Kwa mnatarajia kukamilisha lini project yenu?
Hii project ya kwetu sasa hivi Mungu akituweka hai mwezi wa 3. Wazazi wakiwa wamekaa kivulini hapa wanaweza kuona nini watoto wanafanya. Lengo letu ni kwamba watoto waenjoy, kwa sababu muda na wenyewe unakwenda.
Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona mradi huu wa mtu binafsi mwekezaji ambaye amewekeza katika kituo hichi cha kufurahishia watoto cha michezo ya watoto ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo, ambapo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba serikali kupitia taasisi zake uwezeshi zote ambazo zinafanya uwezeshaji katika masuala ya ufanyaji wa biashara na uwekezaji ziendelee kutengeneza mazingira rafiki na uwezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani pamoja na nje ya nchi yetu, ili waone mazingira rafiki ambayo wanaweza kuweka usalama wa mitaji yao katika maeneo hayo. Na sisi tunamshukuru na kumpongeza mwenzetu wa MSS kwa kuona fursa hiyo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na kuweka kituo hiki kwa ajili ya kufurahishia watoto. Lakini pia wakati anaendelea na hivyo, pia kuna biashara ambazo anakuwa anaendelea nazo kama ambavyo kupitisha na kuona, ikiwa ni pamoja na biashara za chakula. Kwa hiyo tunaendelea kualika pia wawekezaji wengine ndani na nje ya taifa letu waje Nsimbo, eneo ambalo pia ni rafiki kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Mwenge wa Uhuru oye! Na msisitizo bado ni ule ule, ikiwa ni halmashauri, ikiwa ni taasisi nyingine yoyote ambayo inahusika kwenye masuala ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara, wasiweke mazingira magumu wala urasimu, ili wawekezaji waone mazingira hayo kwamba ni rafiki kwao kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Na wakiwa wanafanya hivyo kwenye uwekezaji, kwanza wanatengeneza ajira kwa watu wetu, lakini pia wao wenyewe wanaongeza kipato chao, wanapendezesha mandhari ya mji wetu, lakini pia wanalipa kodi kwa serikali, maana serikali pia itafaidika kupitia uwekezaji huu. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wawekezaji hawa. Wanaweza wakawa na mitaji yao na mawazo yao mazuri sana ya biashara, lakini lazima waelekezwe namna nzuri ya kufuata sheria, miongozo, kanuni na taratibu za uwekezaji ndani ya taifa hili. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo na yale mengine ambayo tumeelekezana pale, basi Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.